Karibuni ndugu watazamaji wa TV ya Dr. Chikalamoto. Niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na vipindi vyetu, tunaendelea na mada zetu za kila siku katika YouTube yetu. Dr. Chikalamoto, siku ya leo ningependa tuendelee na mada ambayo watu wengi wanajiuliza na watu wengi wanakuwa wanatatizika juu ya majini yana faida gani na kwa nini watu wanajihusisha na majini na kwa nini watu wanapenda majini na kwa nini watu wanazungumzia majini. Labda nitake kuambia kwamba hii elimu ya majini ni elimu pana sana, na ni elimu ambayo inatakiwa mtu uwe na karama, ni elimu ambayo mtu anatakiwa uwe na uelewa mkubwa wa kuelewa ili jambo. Kwanza kabisa elimu ya majini ni elimu ambayo baadhi ya watu wamejifunza kiundani wakajua hasara za majini, faida za majini na umuhimu wa majini katika maisha ya kila siku tunayoishi. Na ndio maana tukirudi kwenye mada yetu niliyosema kwamba watu wanajiuliza kwa nini mtu anajihusisha na majini, kwa nini mtu anamiliki majini, na watu wengine wanaenda mbali wanachukulia majini kwamba ni kitu haramu, ni kitu kibaya, ni kitu ambacho hakifai. Majini yana faida na hasara, kama vile wewe mwenyewe binadamu ulivyokuwa una faida na hasara. Faida na hasara ni zipi kwako binadamu? Ukiamua kuishi maisha ya hasara katika hii dunia utaishi maisha ya hasara, na ukiamua kuishi maisha ya faida katika hii dunia utaishi maisha ya faida, sawa sawa na majini. Majini nilishawaelekeza hata hapo mwanzo katika vipindi vyetu, kuna majini wema na majini wabaya, kama jinsi vile walivyokuwa binadamu. Sasa mimi tujikite leo katika mada yetu ya majini. Majini yana faida gani? Faida ya majini ni kwa ajili ya kinga. Ya kinga, majini yanaweza kukuwekea kinga na ulinzi, ya watu wabaya, viumbe vibaya. Kwa sababu palipo ulinzi wa majini hakuna mtu mchawi yoyote anayeweza kuja kumchezea mwanadamu ambaye ana ulinzi wa majini. Hakuna mchawi yoyote anayeingia sehemu palipokuwa na majini. Ni vitu ambavyo havishabiani kabisa. Majini wanakuwa wakali sana kwa sababu wanakuwa wanawaona wachawi kwa jicho la mbali sana, kwamba mchawi anapotembea jini linamuona na linapomuona linajua huyu anaenda kumfanyia ubaya mwanadamu. Kwa hiyo watu wanatumia majini kwa ajili ya kinga, ya ulinzi, ulinzi wa mali na ulinzi wa kimazingira. Na vile vile unaweza ukamtumia jini kukuletea mali. Kwa sababu jini ni kiumbe kilichoumbwa tofauti na alivyoumbwa binadamu. Kwa hiyo jini anaweza akaenda sehemu yoyote na akachukua zawadi, iwe ni madini, iwe ni pesa, akakuja akakupa kama zawadi wewe mwanadamu. Kwa hiyo majini wanatumiwa kwa ajili na vile vile ya kumpa mwanadamu utajiri, ya kumpa mwanadamu faida kiuchumi katika maisha ya duniani. Vile vile kitu kingine, kuna majini ambao wanatumiwa kwa ubaya. Kwa ubaya. Sasa ubaya ndio wale majini ambao wenyewe wako kwenye mlengo wa ushetani, yani wako kwenye mlengo wa mambo mabaya. Kwa hiyo unakuta kwamba wale majini unaweza mtu akawa anawatumia kwenda kumharibia binadamu mambo mbalimbali, kwenda kumharibia binadamu biashara, kwenda kumfanyia binadamu ubaya. Kwa hiyo ni viumbe navyo unavyo, kuna viumbe vya majini, kuna viumbe ambavyo vipo kwa ajili ya kuharibu maisha ya mwanadamu, vipo kwa ajili ya kumwangamiza mwanadamu. Sasa watu unategemeana wewe unamtumia huyo jini, unamtafuta jini au unamkaribisha jini katika maisha yako kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukufanyia nini? Kwa hiyo jini anaweza kukufanyia kazi ambayo unahitaji wewe, lakini je, hiyo kazi ni njema? Kuna majini wema. Hiyo kazi ni mbaya, kuna majini waliomuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nataka niwasii wanadamu wewe mkae muelewe kwamba Jini ana matumizi hayo niliyowaelekeza, na ana matumizi tofauti tofauti kutokana na lengo ambalo wewe umelilenga, lengo ambalo wewe umekusudia utamtumia jini kwa matumizi yako hayo. Kwa hiyo ni elimu chache ambayo labda nimewapa ufumbuzi, mkae muelewe kwamba kwa wanaojiulizaga majini wapo kwa misingi gani na wapo kwa faida gani na wapo kwa hasara gani. Kwa hiyo wewe kama ukiona unamtumia kwa ajili ya uadui kuumiza wenzako ndio faida yako, hiyo ni hiari yako. Wewe utakayetaka kumtumia jini kwa ajili ya faida wewe ya kukunufaisha wewe, hiyo ni hali yako. Huwezi ukamchagulia mwanadamu kile alichoamua kukifanya yeye katika maisha yake, uchaguzi wa maisha yake. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa leo ningependa tuishie hapo. Kwa hiyo elimu chache niliyowapatia, lakini vile vile ningependa niwaombe muendelee kusubscribe chaneli yetu ili tuweze kuwa wafuasi wengi katika hii chaneli yetu ya Dr. Chikalamoto. Lakini vile vile ningependa muweze, kwa wale ambao tayari mmesha subscribe, naombeni muweze mulike. Unapoangalia video yetu ikiisha, hebu like hii video, au pembeni vile vile kuna kitufe cha kengele, bonyeza. Unapobonyeza kile kitufe cha kengele, ina maana kila napokuletea hii elimu inakufikia kwa wakati na unajua hii elimu imekufikia. Unapobonyeza hii like, unapoilike ina maana unampa na mtu mwingine apate faida ya kuiangalia hii chaneli yetu. Kwa hiyo wewe unayemaliza kuangalia hii nani chaneli yetu, naomba uilike, uishare au subscribe ili tuendelee kupeana elimu mbalimbali. Asanteni sana.